Unaenda kusoma masomo utakayoenda kuyafundisha, halafu unakuwa na namna ya kufundisha. Kwa hiyo kilichobadilishwa, badala ya kutumia muda mrefu ya namna ya kufundisha, utatumia muda mrefu zaidi ya masomo utakayoenda kufundishia. Nakumbuka Bachelor of Education in Science na Bachelor of Education in Science and ICT. What is that? Ukisema Bachelor of Education in Science kwenye Science ICT, eh? So unaisoma. Kwa sasa hivi kitakachofanyika ni Bachelor of Science badala ya Bachelor of Education, Bachelor of Science with Education. Na hiyo Bachelor of Science with Education, kwenye science utakuta ICT humo, unaweza ukafanya mathematics, unaweza ukafanya physics, ukafanya chemistry, ukafanya biology. Ile education ambayo ni with hii ndio instrument yako ya kufundishwa namna ya kudeliver na kudeal na wanafunzi. Kwa hiyo kilichobadilika ni hiyo, kuongeza dose ya masomo ya kufundishia pamoja na namna ya kufundisha. Wakati ile degree zile zilizokuwa unaziona ni degree katika namna ya kufundisha na masomo ya kufundishia. Okay? Na wanafunzi wote ambao walikuwa waende wakasome masomo hayo watafanya, lakini sasa degree itakuwa tofauti. Ndio maelekezo ya ICT. Na maana yake hiyo ndio mantiki yake kubwa hiyo. Hakuna taharuki. Sasa kwa sababu ya pale walikuwa wamesha apply, wanafunzi washafika zaidi karibu 1000, lakini wale wanawasilishwa wataambiwa. Kwanza wanafunzi wanaomba zaidi ya kozi moja, lakini UDOM inawasiliana nao kuambia, bwana wewe sasa hivi ulichoomba hiki kinachofiti ni hiki hapa. Vipi tuingie huku, tuende na wewe huku? Sawa, haya tunakubalisha unakwenda kwenye Bachelor of Science with Education. Bachelor of Education in Arts manake ni unatumia muda mrefu sana namna ya kufundisha, ndio education hiyo.